Na hiyo ni matumaini yangu kwamba jambo kubwa ambalo tumekubaliana, wanapotoka hapa wanaenda kuonyesha tofauti yao kabla hawajapata elimu hii na baada ya elimu hii. Na ile tofauti maana yake inakwenda kujenga taifa letu na kuongeza tija na mafanikio katika utendaji wao wa kazi katika nyanja zao mbalimbali ambazo wameajiriwa, na hususan wale walioajiriwa serikalini na hata katika sekta binafsi. Lakini pamoja na hayo, kama mgeni rasmi nimepewa changamoto mbili kubwa. Moja ni mahali pa kujisomea ambako ofisi yangu itashirikiana na ofisi ya chuo kuona watafanya nini, lakini nyingine ni barabara yetu, na hili nalifahamu na tumekubaliana bajeti ya mwaka huu tunakwenda kuipeleka barabara hii kilomita 10 kiwango cha changarawe, na bajeti ya 25 26 tunakwenda kuiweka katika kiwango cha lami. Najua tukikamilisha hili si tu kwamba tutakuwa tumeboresha mazingira na miundombinu inayofika chuo chetu kikuu Huria, makao makuu ya chuo chetu Huria, lakini vile vile hata kwa wananchi wetu wa Mikongeni na Viziwaziwa kwa ujumla wao, tutakuwa tumefikia azma yetu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha barabara zinaboreshwa hadi katika kiwango cha lami.
Tunatarajia kutoka kwa wahitimu wetu kwamba sasa mmeweza kuongeza maarifa na ujuzi wenu. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwamba mtaenda kuongeza tija pale mlipo. Elimu hii mmeipata si kwa ajili tu ya kupanda vyeo. Baba wa Taifa, sisi katika elimu tunamtambua kama mwana falsafa, alisema kwamba elimu unayoipata inatakiwa iwe na manufaa kwa jamii. Kwa hiyo elimu tunazozipata sisi sio kwa manufaa yetu sisi binafsi, tukalete mabadiliko katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo tunatarajia tija zaidi katika maeneo yetu, na kwa maana hiyo tutakuwa tumelisaidia taifa letu. Wale mliomaliza cheti ama diploma tunawakaribisha OUT, sio out, tunaitwa OUT, Open University of Tanzania, kwa ajili ya elimu ya shahada, na wale mliomaliza shahada tunawakaribisha kwa elimu ya masters, na wale mliomaliza masters basi tunawakaribisha kwa elimu ya PhD.
Katika mwaka wa masomo 2024, jumla ya wahitimu 66 wamefanikiwa kumaliza masomo yao na wametunukiwa shahada zao kwenye mahafali ya 43 ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania yaliyofanyika Kigoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo Kikuu Huria tawi la mkoa wa Pwani tunajivunia mafanikio ambayo tumeshuhudia tangu kuanzishwa kwake katika eneo hili la Kibaha Bungo. Na mafanikio hayo ni mengi, nitataja machache. Tumekuwa na ongezeko la udahili wa wanafunzi kama nilivyoeleza kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2021-22. Pia tumetoa fursa ya wafanyakazi wengi kusoma wakiwa kazini, na hivyo fursa ya watu hawa imewasaidia kuboresha au kuinua elimu yao wanapokuwa kazini na kwa kutoa nyenzo rahisi za kujifunzia na kupata taaluma. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara ya kuingia chuoni kama walivyoeleza serikali ya wanafunzi kutoka barabara kuu ya Morogoro imekumbwa na uchakavu na mmomonyoko wa mara kwa mara unaosababishwa na mvua kubwa zinazonyesha katika ukanda wetu, na hii unasababisha adha kwa jumuiya ya chuo katika mchakato wa kuingia hapa chuoni. Hata ukiangalia getini pale ambapo sisi ni sehemu yao, usaidie matengenezo ya barabara kuja chuoni kuwa katika kiwango cha lami ili kuondosha adha ya wananchi wako katika jitihada za kujiletea maendeleo. Na ikiwezekana eneo la karibu tunaweza kuanza nalo hapo getini, hilo la kuingia hapa chuoni.
Kituo chetu, maeneo yanayotuzunguka tuna changamoto zinazotukabili ambazo tunaamini uwezo wa kuzitatua unao. Changamoto hizi ni pamoja na moja, katika eneo letu la kujisomea, katika eneo la kujisomea katika viwanja vya ofisi zetu mahali hapa, wakati wa jua kali na kipindi cha mvua tunapata shida sana ya kupigwa na jua ama kunyeshewa ama kusababisha wanachuo Kushindwa kufika mahali hapa kwa lengo la kujisomea. Hivyo tunakuomba msaada wa tenti mbili ili zisaidie wanachuo kujisomea kwa amani. Mbili, kutoka barabarani kufika hapa, barabara yetu hasa kipindi cha mvua inakuwa na mashimo mengi sana, hivyo kusumbua hasa wanafunzi, akina mama wajawazito na wale wote wenye matatizo ya afya ya mifupa na migongo. Hivyo tunakuomba utusaidie uwezekano wa kutengenezewa barabara hii. Tatu, kutokana na misingi ya kielimu wa karne hii, kwa kuwa ya teknolojia katika kituo chetu kuna baadhi ya wanafunzi ambao uwezo wa kuwa na simu janja ama kompyuta hawana. Hivyo tunakuomba msaada wa kompyuta mbili ili watu kama hao wanapofika hapa chuoni waweze kujifunzia na kukamilisha uhitaji wao wa kusoma kwa kutumia zana hizo. Nne, tunajua hali ya mkoa wetu wa Pwani ambavyo mbali na jiografia yake ilivyo, lakini mwamko wa kielimu bado uko chini sana. Tunakuomba utusaidie katika vikao vyako mbalimbali, utusaidie kuhamasisha watendaji mbalimbali utakaokuwa ukikutana nao juu ya kujiunga na masomo ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, maana yana nafuu kubwa, wanasoma wakiwa makazini kwao na wala hawaziachi familia zao.
Ah, okay. Mimi niliamua kujiendeleza kwa sababu mimi ni mtumishi pia na nina familia.
Selinda Lubuva,
Ninapenda kujiendeleza kwa sababu wanasema elimu haina mwisho.
Selinda Lubuva,
Kama mnavyojua kwamba elimu haina mwisho.
Felista Bukori.
Kwa hiyo mimi niliamua kujiendeleza ili nitoke hatua moja kwenda hatua nyingine.
Tunaomba mliochukua vyeti msogee pembeni mkapate picha pembeni.
Na ni sio kwa maslahi yangu binafsi, pia ni kwa maslahi ya taifa zima, kwa sababu hata mama anasema
Felista Bukori,
kwamba kila mtu anatakiwa ajiendeleze kielimu ili tuweze kuwa watumishi bora na wenye ufanisi mzuri katika eneo la kazi.
Warda Ibrahim, Paris Nana Joseph,
Ukizingatia sisi wenye familia, sometimes labda mtoto anaumwa, unashindwa kuhudhuria.
Lawaridi Ngwila,
Lakini kama huna changamoto inakuwa ni nzuri, lakini ikitokea changamoto unaacha kile kipindi, unafanya kipindi kinachokufuata.
Husaini John,
Kwa hiyo tunakishukuru sana chuo cha Open kwa sababu kinatupatia muda wa kusoma, pia kinatusaidia kufahamu mambo mengi, kwa sababu vitu vingi tunavitafuta ili tuweze kuvifahamu na kuvisoma.
Husaini John,
Kwa sababu hata mitihani tunapoenda kuifanya unakuta hata wale walimu wenyewe hatuwafahamu. Kwa hiyo ni vizuri ukatafuta yale material ukayapata, na kwa wale walimu ambao wapo karibu na maeneo haya tukapata usaidizi ili tuweze kufaulu.
Husaini John, Maisara Moshi,
Otherwise huwezi kufaulu kama hujafanya vitu vingi.
Lucas Simon.